Hallelujah.
Haleluya.
Job was a man of integrity.
Ayubu alikuwa mwadilifu,
A man of integrity.
mtu mwadilifu,
But because of the things that has happened to him,
lakini kwa sababu ya mambo yaliyomtendekea amepoteza kila kitu.
he has lost everything. As people can lose things also on earth.
Jinsi ambavyo ni kawaida watu wanaweza wakapoteza vitu duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Then the wife, the one who is the closest to him,
Kisha mkewe, yule aliye wa karibu naye kabisa,
after all those happenings,
baada ya hayo yote kumtendekea, akamuuliza,
she asks him, "You still have that integrity of yours?
je, bado una ule uadilifu wako?
Huh? You still want to walk upright?
Je, bado unataka kutembea ukiwa mnyofu
And you have lost everything.
na ushapoteza kila kitu?
Let us go.
Wacha tuende
Wayany Nyasaye no mondo koro nikech we have lost everything."
tumtusi basi huyo Mungu, maana tayari tumepoteza kila kitu.
If you are not deep in the word of God,
Kama haujaingiza mizizi kwenye neno la Mungu,
and it is true that you have lost everything,
na ni kweli umepoteza kila kitu, na yule wa karibu na wewe
and the one who is close to you is putting it straight on your face,
anakuwekea wazi usoni mwako, tizama, hivyo vitu havipo tena.
look, and those things are not there. Bwana ya Nyasaye wadhi kuma wadhiye.
Hebu mtusi Mungu, twende zetu Bwana.
Who will stand the test of times?
Ni nani atakayeshinda majaribu?
But Job stood.
Lakini Ayubu alisimama
He said, "Ii dhako mofuwoni.
akasema, angalia mwanamke mpumbavu huyu.
Ka Nyasaye nomiyowa to ne wamor, ka koro okawo to idwa ni ayany Nyasaye, ok abi yanye."
Wakati Mungu alitupa tulifurahia, sasa ameviondoa, unataka tumtusi. Sitamtusi mimi.
God is God whether you are passing through what.
Mungu ni Mungu hata uwe unapitia yapi.
That is why people need to stand.
Ndio maana watu wanastahili kusimama.
And that is what I always preach here.
Hiyo ndio siku zote nahubiri hapa.
Know God. Know God.
Mjue Mungu, tembea naye.
Walk with him. No, nobody will remove you from the ways of the Lord.
Hakuna atakaye kuondoa kwenye njia za Mungu.
Joma ng'eny ofuyo.
Watu wengi wamepaa.
Ji mang'eny wacho ni watu fuyo.
Watu wengi wanasema wamepaa. Wameokoka ila hawajakita mizizi.
The majority of people, particularly when storms come,
Watu wengi, haswa sana majaribu yanapokuja,
they look at it as if they are not born again.
wanaiangalia kana kwamba hawajaokoka.
And they can do whatever the devil wants.
Wanaweza wakafanya kile ambacho ibilisi anataka.
That is why people need to be grounded in the word.
Ndio maana watu inafaa wasimikwe kwenye neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to be grounded.
Unastahili kusimikwa.
Somebody comes to your house
Mtu anakuja nyumbani kwako akiwa amenunua vitu.
with good shopping. He's a friend of your husband.
Ni rafiki wako,
A friend of your husband
rafiki wa mumeo, anakuja na vitu amenunua,
comes with shopping. Madhako go erokamano.
hadi mke anashukuru,
Moko ni Nyasaye lima.
hadi aseme Mungu umenitembelea kweli.
Ok ipenjri gigi to aga kanye ndugu.
Hujiulizi hivi vitu vinatoka wapi ndugu?
Ng'ani en osiepni nade?
Huyu mtu mnajuana naye kiasi gani?
To gik mokelo ga kagi okelo kogolo kanye?
Na hivi vitu ambavyo anavileta hapa huwa anavitoa wapi?
In 1997,
Mwaka wa 97
we had our church in Nairobi.
tulikuwa na kanisa letu kule Nairobi.
And then another mama was born again.
Kisha kuna mama aliyeokoka,
The husband was working at the county city
mumewe alikuwa anafanya kazi kwenye city, kwenye council, akiwa mlinzi.
as a watchman. Every morning, he would come with maize, 20 debes.
Kila asubuhi angelikuja na mahindi debe 20.
Then the wife who got born again recently asked,
Kisha mke ambaye alikuwa ameokoka majuzi akauliza, Baba Odhiambo,
Wuon Odhiambo, chichi mane ma ji butho na gotieno ibiro na gi goduma, chichi ni en chiro mane, en Gikomba, en chiro mane?
hii soko yako ni soko gani ambao unarauka na vitu namna hii? Hii ni Gikomba ama ni soko ya wapi?
An ok abi chamo gigo.
Mi sitakula hivi vitu.
Noluongowa bura
Tuliitwa kwenye baraza ili tusaidie hiyo nyumba.
mondo wakony odno. To nwayudo niya, Wuon Odhiambo kwalo oduma e store.
Tuligundua kwamba babake Odhiambo huwa anaiba mahindi kwenye gala.
Hallelujah.
Hallelujah.
Emomiyo ka ng'ato waro onego bed gi Roho Maler.
Ndio maana mtu akiokoka inapaswa mpokee Roho Mtakatifu.
Nikech jachien be nyalo kelo gik moko.
Maana shetani pia huwa analeta vitu.
Koro kikia pogo,
Sasa kama hujui kutofautisha,
inyalo chamo gi jochiende nyaka itho.
basi unaweza ukala vitu ya mapepo hadi ufe.
Iniweno ni Nyasaye olimi, Nyasaye ogwedhi.
Wewe unafikiri eti Mungu amekubariki, amekutembelea.
Haleluya.
Haleluya.
Mano Nyasaye manyalo nyisi, ok ng'ato, nikech wuon Odhiambo kelo chiemo.
Huyo ni Mungu anaweza akakufunulia, sio mtu, maana Baba Odhiambo analeta chakula.
Haleluya.
Haleluya.
Who will stand the test of times?
Ni nani atakayeshinda majaribu?
That is what I'm talking about.
Hiyo ndio ninaongelea.
Women, get born again.
Akina mama okokeni.
When the husband is not strong, you can help him.
Wakati mume hajasimama vizuri, unaweza ukamsaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Bed jalamo.
Kuwa mwombezi ili Mungu akutembelee.
Mondo Nyasaye olimi. Onyisi kaka onego ilem.
Atakufunza jinsi unafaa kuomba na vita ambavyo viko mbele yako,
Gi lwenje manie nyimi. For you to stand the test of time.
ili usimame wakati wa ushinde majaribu.
Nyaka ibed gi jakony.
Lazima uwe na msaidizi, yule anayemulika, yule anayeona.
Jameny. Janen. Hallelujah.
Haleluya.
Ma ok odewo kata in pastor.
Hii haijalishi hata uwe mchungaji, hata uwe askofu.
Kata in bishop. Ah ah.
Hapana.
Kata ok in worshipper.
Hata kama wewe si mwabuduo, unaishi tu na Mungu.
Ibedo abeda gi Nyasaye. Nikech worshipers be jachien dwaro kabisa.
Maana waabuduo pia shetani anawawinda sana.
Kionge gi Nyasaye.
Kama hauna Mungu, eti wewe unaomba tu kiholela holela, hatakukamata,
Ni in ilamo alama fwa. Obiro maki. Hallelujah. Biro maki.
hatakushika.
You have to walk in the Spirit
Inabidi utembee katika Roho
to be able to stand the test of times.
ili uweze kushinda wakati wa majaribu.
Because in flesh and blood you cannot know anything.
Maana katika mwili na damu huwezi ukajua kitu.
But when you are submerged in the Spirit of the Lord,
Lakini ukiwa umezamishwa ndani ya Roho wa Mungu,
whatever test the devil will bring,
majaribu aina yote ambayo shetani ataleta,
he will find you standing strong.
atakuta umesimama kwa udhabiti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the salvation that we have,
Kwa maana wokovu tulio nao,
we are waiting for that salvation to take us somewhere.
tunangojea huo wokovu tupeleke sehemu.
And that somewhere now is now moved close.
Na hiyo sehemu sasa imekaribia.
The church is soon going home.
Kanisa karibu linaenda nyumbani.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you stand strong with the word of God,
Ukisimama imara na neno la Mungu,
the devil cannot confuse you.
Ibilisi hawezi akakuchanganya.
He cannot.
Hawezi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because there are people that are working for the devil. They are also in the church.
Maana kuna watu wanamfanyia kazi Ibilisi wako humu kanisani.
That is why even in the church, you are supposed to run alone.
Ndio maana hata ndani ya kanisa unapaswa kusimama peke yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
You don't go with groups.
Hauendi na vikundi.
No.
Hapana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Be sensitive.
Kuwa makinifu.
The one that can make you sensitive
Yule anaweza kukufanya uwe makinifu
is the presence of the Holy Spirit.
ni uwepo wa Roho Mtakatifu.
He is the one who can make you sensitive.
Ni yeye anaweza kufanya umakinike.
Because in flesh and blood you can do nothing.
Maana katika mwili na damu huwezi ukafanya kitu.
But when the helper comes,
Lakini msaidizi akija,
he will direct you to the right place.
atakuelekeza mahali panafaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another young man
Kunaye kijana mmoja
who was a visitor, a night runner,
ambaye alikuwa mchawi anakimbia usiku.
married, and the wife was born again.
Ameoa. Mke alikuwa ameokoka.
So the young man could get out of the house
Kwa hiyo kijana alikuwa anatoka kwa nyumba na anachukua dakika 20.
and take 20 minutes. Then the wife is asking, she did not ask the first time.
Mke hakuuliza mara ya kwanza,
Then the second time.
mara ya pili,
Then the third time.
mara ya tatu,
Then the fourth time.
mara ya nne.
Dada wuogane.
Dada, hebu toka.
Ndugu wadhi kanye?
Ndugu, tunaenda wapi?
Kara ndugu ido.
Kumbe ndugu ni mrogi.
Oringo gotieno.
Anakimbia usiku.
Nyarowegi otame ni an ok aringi.
Dada kakataa, mimi sikimbii.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are certain things that you have to stand strong against.
Kuna vitu ambao lazima usimame dhabiti dhidi yao.
Even if the one who bought meat.
Hata kama ni wewe ulinunua nyama.
And steak, meat is also steak, huh?
Nyama pia ni steak.
Ati in koro ichiemo ga chiemo, ichiemo ga chiemo, ichiemo achiewa, ichiemo ga chiemo.
Eti sasa unakula tu, wewe unakula, unakula tu.
Kare ichamo chiemb jochiende.
Kumbe unakula chakula ya mapepo.
Warruok ema weyi mos mos.
Wokovu ndiye inakuacha polepole.
Nikech ichamo ga chiemb jochiende.
Wewe unakula chakula ya mapepo.
Pomna kidong'o opoklo.
Unashtukia tu umebaki tu maganda.
Ionge jarit.
Hauna mlinzi.
You cannot face the test of times.
Hauwezi ukasimama wakati wa majaribu.
You cannot. You have been defeated before you walk.
Hauwezi, umeshashindwa kabla safari ianze.
Hallelujah.
Hallelujah.
This walk is rough.
Hii safari ni ngumu.
It is rough everywhere.
Ni ngumu kila mahali.
Rough in the house.
Ni ngumu ndani ya nyumba.
Rough in the church.
Ni ngumu kanisani.
Rough at the place of work.
Ni ngumu sehemu ya kazi.
Rough at the place of living.
Ni ngumu sehemu unayoishi.
Even in that village.
Hata kwenye hiyo mji.
It is rough.
Ni ngumu.
It is only when you are sensitive.
Ni wakati tu umemakinika.
You are aware of the schemes of the devil.
Unajua mipango ya ibilisi.
That you can stand strong.
Hapo ndipo wasimama imara.
And tell them no.
Na kumwambia hapana.
Ok en rwako suit gi rwako law mabor.
Sio kuvaa suti na nguo ndefu.
Ah.
Hapana.
Mago nengni.
Hizo ni mavazi.
Ok nyis ni in go nowari.
Haionyeshi umeokoka.
Huh? Ni in kamileme en main altar.
Eti wewe unaomba kwenye madhabahu makuu.
Nyalo lemo na Nairobi.
Eti mimi naomba tu Nairobi.
An e main altar.
Mimi niko kwa madhabahu makuu.
Mano ok bi konyi.
Hiyo haitakusaidia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ere joma osekonyre nikech gin e main altar ka oting'na bade.
Watu ni kina nani wamesaidika tu wanaomba kwa main altar, waniinulie mkono.
Okay, something good can come.
Maana kitu kizuri kinaweza kikaja Na hiyo madhabahu makuu yako.
at that main altar of yours. But you don't pick it to help you.
Na ukose kuipokea ili kusaidie.
So what is the gain of being there?
Kwa hiyo faida ya kuwa hapo ni gani?
When you cannot help yourself from what is given from that place.
Wakati hauwezi ukajisaidia na kile kimepeanwa mahali hapo.
Uwinjo?
Mnasikia?
Nyasaye dwaro warruok.
Mungu anahitaji wokovu.
Joma owar ema biro dhi e polo.
Wale ambao wameokoka ndio wataenda mbinguni.
Ok members mag church.
Sio washirika wa kanisa.
Ah.
Hapana.
Joma biro dhi e polo gin joma owar.
Watakaoenda mbinguni ni wale ambao wameokoka.
The people who can stand the test of times.
Watu ambao wanaweza kushinda majaribu.
People who can resist the devil.
Watu wanaoweza kumpinga ibilisi.
They can resist.
Wanaweza kumpinga.
Like for example,
kama kwa mfano,
they want to come here at night.
Wanataka waje hapa usiku.
On Saturday machines are here.
Siku ya Jumamosi mashini ziko hapa.
They want to come here with guns to take the machines.
Wanataka waje hapa na mabunduki kuchukua mashini.
And they will not.
Hawatafaulu.
Because the Spirit of the Lord has discovered them.
Maana Roho wa Mungu ashawatambua.
Iti ng'eni biro gi machine.
Wewe unajua umekuja na mashini.
Igo ti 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 koro nindo.
Umepiga ti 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 unachapa usingizi.
Warruok be ok owari.
Wokovu pia hujaokoka.
Koro jachien biro gi bunde ikia.
Shetani anakuja na bunduki huna habari.
Ipo mana kogo tach wi to kawo gigo.
Unashtukia tu umepigwa risasi ya kichwa, vyombo vimeenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Those are not stories.
Hizo sio hadithi.
The devil is planning every time against you.
Ibilisi siku zote anapanga kinyume na wewe.
You have to know.
Lazima ujue.
He's planning bad things against you every day.
Anapanga maovu dhidi yako kila siku.
But if he finds you blameless,
lakini akikuta hauna hatia,
if he finds you upright,
akikuta umenyoka,
if he finds you in the fear of the Lord,
akikupata kwenye hofu ya Mungu,
he must bounce back. He must bounce back.
Ni lazima arudi nyuma.
Nyaka odog gi lwete.
Lazima arudi na mikono yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ere ng'ama warruok donjo e pache?
Ni nani wokovu inamuingilia?
Ing'e ni wach Nyasaye kiyalo,
Unajua neno la Mungu inapohubiriwa,
ok ibed ng'ama rambum.
Haukui mtu wa kuzubaa.
Ibedo ng'ama nigi antena.
Unakuwa mtu ambaye ako na antena, Ambaye anaelewa mambo.
Mawinjo wach. Ma ka gigo donjo, to chunyi wacho na amen.
Ambaye mambo akiingia, Moyo wako unasema amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ok ni yalo wach Nyasaye ting'iyo wich rech modong' miparo in kata iparo na wich rech.
Si eti neno la Mungu linahubiriwa, wewe unakumbuka kichwa samaki tu.
Milam Nyasaye kik paka chamie gino adok sa 8.
Yetu naomba Mungu paka sile hiyo kichwa, narudi hapo saa 8.
Nyasaye konya.
Mungu nisaidie.
Ji dwa dhi ka Nyasaye.
Watu wanataka waende kwa Mungu.
Idhi lamo, ilamo gi jokon.
Wewe unaomba vitu vya jikoni.
Donge ichiego dhoot, donge ichiego dhoot.
Si ulifunga mlango?
Ok jachien omayi laini.
Si shetani anataka kunyang'anya laini?
Hallelujah.
Hallelujah.
Genesis 37, let's go.
Mwanzo 37, twende.
Genesis 37.
Mwanzo 37.
Genesis 39:7.
Mwanzo 39:7.
This is a story about Joseph and Potiphar's wife.
Hii ni hadithi kuhusu Yosefu na mke wa Potifa.
But I want to jump.
Nataka niruke.
Number 6, 39, Genesis 39:6 says, so Potiphar left everything he had in Joseph's care, with Joseph in charge. He did not concern himself with anything except the food he ate. Now Joseph was well built and handsome. And after a while, his master's wife took notice of Joseph and said, "Come to bed with me." So,
Kwa hiyo Potifa akamwachia Yosefu uangalizi wa kila kitu alichokuwa nacho. Yosefu alipokuwa katika uongozi, Potifa hakuwa na sababu ya kujishughulisha na kitu chochote isipokuwa chakula alichokula. Yosefu alikuwa mwenye umbo zuri na sura ya kuvutia. Baada ya kitambo mke wa Potifa akamtamani Yosefu akamwambia, njoo ukutane nami kimwili.
Number 8. But he refused. With me in charge, he told her, "My master does not concern himself with anything in the house. Everything he owns, he has entrusted to my care. No one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife."
Lakini Yosefu akakataa akamwambia yule mwanamke, mimi nikiwa katika uongozi, bwana wangu hahusiki na kitu chochote katika nyumba hii, kila kitu alichonacho amenikabidhi. Hapa nyumbani hakuna aliye mkuu kuliko mimi. Bwana wangu hakunizuilia kitu chochote isipokuwa wewe, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu huu na kutenda dhambi dhidi ya Mungu?
Hallelujah.
Hallelujah.
How then could I do such a wicked thing and sin against God?
Basi nitawezaje kufanya jambo ovu namna hii na kutenda dhambi dhidi ya Mungu?
And though she spoke to Joseph day after day, he refused to go to bed with her or even be with her.
Ingawa yule mwanamke aliendelea kumshawishi Yosefu siku baada ya siku, Yosefu alikataa kukutana naye kimwili wala kukaa karibu naye.
One day he went into the house to attend to his duties, and none of the household servants was inside. She caught him by his cloak and said, "Come to bed with me." But he left his cloak in her hand and ran out of the house.
Siku moja Yosefu akaingia ndani ya nyumba kufanya kazi zake, wala hapakuwepo mfanyakazi yoyote ndani ya nyumba. Mke wa Potifa akashika vazi Yosefu alilokuwa amevaa, akamwambia, njoo tukutane kimwili. Lakini Yosefu akaacha vazi lake mkononi mwa huyo mwanamke, akatoka nje ya nyumba akikimbia.
Who can stand the test of times?
Ni nani atakayeshinda majaribu?
Even if conditions are favorable
Hata kama hali ni nzuri Ili utende dhambi.
for you to commit sin, If there is something in you,
Kama kuna kitu ndani mwako,
if there is something in you,
kama kuna kitu ndani mwako, hautatenda dhambi.
you will not sin. If you are born again properly, you will not sin.
Kama kweli umeokoka vizuri, hautatenda dhambi.
You will not.
Hautatenda.
You heard and you've seen people get into sexual sin.
Mmesikia na kuona watu wakiingia kwenye dhambi za ngono na zinaa.
Leave alone the sheep, bishops, everybody. You have read in the papers.
Hebu acha kondoo, maaskofu, wachungaji, tumesoma kwenye magazeti.
Why are they getting involved in sexual sin?
Ni kwa nini wanajihusisha kwenye dhambi za ngono na zinaa?
And they say they are born again.
Na wanasema wameokoka.
They are not born again.
Hawajaokoka.
That's why they get into sin.
Ndio maana wanaingia katika dhambi.
So if you're not born again properly,
Kwa hiyo kama haujaokoka vizuri,
you will not stand the test of times.
hautashinda majaribu.
Because the devil schemes over you every day.
Maana ibilisi anapanga mbinu dhidi yako kila siku.
That one you have to know.
Hiyo ni lazima ujue.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And somebody taught us one time, a long time ago,
Na mtu alitufunza wakati fulani kitambo kidogo,
that even your friend,
ya kwamba hata rafiki wako
you can only be comfortable
unaweza tu ukaridhika
when you know that this friend is your enemy.
wakati unajua kwamba huyu rafiki ndiye adui wako.
That is when you will survive.
Hapo ndipo utafaulu.
You have to take it like that.
Inabidi uichukulie hivyo,
That even if this good friend of mine
ya kwamba hata huyu rafiki wangu mzuri, huyu ni adui yangu,
is my enemy, because he might lead me to do things that might not be able to please God.
maana huenda akanielekeza kufanya vitu visivyompendeza Mungu.
But if you do not know that and go into it deep, go into him or her deep,
Lakini usipojua hiyo na uingie vilindini, uingie naye vilindini,
you will realize that you have committed a sexual sin without realizing.
utagundua kwamba umetenda dhambi ya ngono bila kujua.
Even at the place of work, you have to stand strong.
Hata sehemu ya kazi inabidi usimame imara.
Kok stand strong, job biro chodi.
Usiposimama imara, hao watu watazini na wewe.
They are not your friends.
Hao sio rafiki zako, hao ni adui zako.
Those are your enemies. Sometimes they come and introduce themselves to you.
Wakati mwingine wanakuja kujitambulisha kwako, eti kwamba mimi ni fulani wa fulani, nimeokoka.
Me, I'm also so and so. I am born again. Oh, you are born again.
Oh, umeokoka?
Then iwacho gi chunyi.
Kisha unasema moyoni mwako,
Ah, yeah, ayudo wadwa jowadwa.
oh, nimepata mwenzangu jameni, huyu mtu kweli ameokoka, nimepata mtu tutapiga naye story.
Ng'ano war adier. Ayudo ng'a abiro losogo. An sama iwacho no wari.
Wakati umesema umeokoka
I declare ni ma jawasika.
na nimetangaza huyu ni adui yangu, maana sikujui.
Nikech akiai. Hallelujah. Then when it reaches lunchtime,
Kisha ikifika wakati wa chakula cha mchana,
the place of work, for example.
sehemu ya kazi kwa mfano, oh ndugu, Bwana asifiwe.
Oh, ndugu pak Yesu. Opak Yesu ahinya.
Bwana asifiwe sana.
Nyasaye oketo gimoro e ofuko na ka aneno ka an gotongo moro wadhi e lunch.
Mungu alitia kitu mfukoni mwangu hapa, twende tule.
Omera ndugu go erokamano.
Ah, ndugu anashukuru.
Ng'ama ohero luonga lunch.
Mtu ambaye ameokoka ananiita kwa chakula.
Ah, manyaka cham.
Hii lazima nile.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anyalo donjo ne go kora moro
Naweza nikamwingilia na ukora fulani.
ni iwinjo.
Tunasikia.
Ok adwa chiemo kawuono.
Sikutaka kula leo.
Donge kiny ing'iew kiny.
Si ununue kesho.
Ka adhi lemo gotieno.
Kisha naenda kuomba usiku.
Eka an safe.
Ndipo nitakuwa salama.
Girino mano giri.
Hiyo kitu yako hiyo ni ya kwako.
We keta.
Wewe usiniingize hapo.
Ng'ama okoni adwaro lunch.
Nani amekwambia nataka chakula?
Aonge oda.
Sina nyumba yangu.
Kata ka watiyo donge watiyo te.
Hata kama nafanya kazi, si tunafanya sote.
Jachien dwari.
Shetani anakuwinda.
Chien dwari.
Shetani anakuwinda.
Don't be accepting things without working for them.
Usiwe mtu wa kukubali kubali vitu ambavyo hujavifanyia kazi.
Ah ah.
Hapana.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
We shall eat our sweat.
Tutakula jasho letu.
To michamo sweat mar jomoko ni?
Na kwa nini unakula jasho la wengine?
Hallelujah.
Hallelujah.
Nini inajali, inajali.
Eti we unatia ndani tu.
Ini chiemo ga chiemo.
We unakula tu.
Hmm?
Ka ji oa e kanisa,
Watu wakitoka kanisa,
ndugu moro biro gi paper bag moro mokete gik moko mag chiemo.
Ndugu amekuja na kikaratasi fulani ameweka vyakula vyakula.
Ni koro ji yueyo matin.
Eti sasa watu wanapumzika kidogo.
Ogole.
Ameitoa.
Ah, dada karibu.
Dada karibu.
In koro iwe in ajali.
Wewe uko tu, wewe uko hapa tu.
Ikia ni ichamo ang'o.
Hujui unakula nini.
We kelona.
Usiniletee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Who will stand the test of times?
Ni nani atakayeshinda majaribu?
Because the Messiah is coming.
Maana Mesia anakuja.
For a holy church.
Kwa kanisa takatifu.
A church that is strong.
Kanisa ambalo limesimama.
A church that is courageous.
Kanisa la jasiri.
Church that is full of power.
Kanisa limejawa nguvu.
Those who don't lie.
Wale ambao wadanganyi.